Changamoto kubwa ya kila anayekumbwa na maradhi katika eneo la kaskazini mashariki mwa Kenya ni ukosefu wa utaalam wa kubaini maradhi kwa haraka na kuyatibu. Kutokana na hali hiyo, wenyeji wengi wanaokumbwa na maradhi yanayoweza kutibiwa hufariki. Hamza Yussuf alitembelea familia ya mwanafunzi mmoja ambaye ameathirika kwa maradhi ya figo, na kama anavyosimulia, ilichukua miaka kadhaa ili kuweza kubaini maradhi yanayomtatiza.
Na barubaru mwenye nguvu, lakini usilojua ni kwamba Mahat Hassan Bule anauguza maradhi asiyoifahamu kwa muda sasa. Maradhi hayo yamemnyima nafasi ya kuendelea na masomo yake sawa na wenzake.
And it was started on the ears. I was not hearing something. Then it continued, it went to the eyes, then it was continued, it went to the kidneys.
Anasema dalili za kukumbwa na maradhi hayo zilionekana miaka 6 iliyopita, lakini hakuzichukulia kwa uzito. Alibisha hodi kwenye milango mingi ya hospitali hapa Garissa, lakini hakupata afueni. Mahat alianza kushindwa kufika shuleni.
He cannot come to school quite often because of the medication challenge. So sometimes it is forcing us as school to give him even 1 month to be outside so that he can go to the hospital and being attended to.
Maelezo ya wataalamu wa afya kuhusu maradhi haya yanaonyesha kwamba gharama ya kutibu maradhi haya ni ya juu, na hivyo kwamba familia zenye pato la chini haziwezi kuimudu.
Okay, the CT shows some calcifications of the basal ganglia. These may be brought by some hormonal imbalances, especially dealing with calcium.
Mahat hana wazazi, kwa hivyo alisalia kumfadhili kwenye namna ni msamaria mema kwa jina Fatuma Sahal.
I have the heart to assist, but I cannot assist alone. 700,000 is a lot.
Mahat anahitaji upasuaji nchini India kulingana na daktari wake. Ingawa amesalia hali kama hii kwa muda sasa, vinywani mwa wanafunzi, wazazi, jamaa na marafiki ni kwamba wanaiomba Maulana ili aweze kumpa afueni ya haraka mwanafunzi huyu, kwani kazi ya Mola haina makosa. Hamza Yussuf, KTN Leo, Garissa.